Naam, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kama nilivyoahidi ya kwamba Sheikh tayari yuko studio na upande wa pili Sheikh, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Naam, karibu katika idhaa ya 107.2 Chaguo Bora.
Barakallahu fik.
Hapa ishakuwa nyumbani.
Kana kwamba mpaka utakaponialika, ya nimekuwa nikija, najua ni deni inshallah, yani wafikiria kunialika.
Naam. Naam Sheikh, pia unapata kwamba uje ile huko hapa katika mji wa Kisumu kama umma wa Kiislamu katika eneo la Nyanza tungependa kufaidika pakubwa vile uko hapa katika mji wa Kisumu, na pengine hii leo kupitia lugha ya Kiswahili pengine umetuandalia nini?
Alhamdulillah, alhamdulillahi rabbil alamin, wala aqibatu lilmuttaqin, wala udwana illa ala adh-dhalimin, wa ashhadu an la ilaha illa Allah waliyus salihin, wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu sallallahu alayhi wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmiddin, amma ba'd. Nimeelezwa kuwa nyakati hizi ni nyakati za nasaha, sio?
Naam.
Tunataka kuzungumzia ndoa ni nini?
Naam.
Tunataka kuzungumzia
Ndoa ni nini?
kwa sababu mimi mwenyewe nimeoa, nina watoto wanane
Naam. Naam.
na ndoa zina changamoto, na yaonekana kuwa wengi hasa vijana wanaoana, kuna mambo kadhaa ambazo wanakosea ama hawapati, kama yani iwapo itawasaidia, yani kuna mambo ambazo hawapati ili wasaidie ndani ya ndoa.
Naam. Naam.
Na miongoni mwa mambo hayo ni kuwa kuna ukosefu wa kufahamu ndoa ni nini na ni nini inatarajiwa ndani ya ndoa.
Naam.
Ukimuuliza mtu ndoa ni nini, anaona kuwa ni kumpata msichana, kumpata binti au kumpata mume, kisha wakamwendea kadhi ya mashehe, kukaletwa mashahidi wawili na labda kukawa na walima, basi wakaoana.
Naam.
Kwa hivyo watu wakafocus zaidi juu ya usiku ule wa zafafu wanavyoita, watu wameoana, basi sherehe.
Naam.
Lakini baada ya hiyo sherehe na baada ya hiyo nikah, aqdun nikah, mara nyingi watu wengi hawana elimu nayo.
Naam.
Kwa hivyo tunataka kuzungumzia, tunataka kuintroduce ndoa ni nini kwa ufupi inshallah.
Ndoa ni kwa ufupi. Sababu unapata kwamba watu wengi, vijana wengi wanaingia katika ndoa lakini hawafahamu ndoa. Naam.
Naam, kwa hivyo nitaanza jambo la kwanza, tukizungumzia ndoa sisi hatuzungumzii kitu cha kitamaduni, hatuzungumzii kitu cha kimila, tuwazungumzia jambo la kisheria, kwa sababu Allah subhanahu wa ta'ala ametaja ndoa ndani ya Qur'ani, na vile vile Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam ametaja kuoana, yani ndoa, kwa ahadithi nyingi.
Naam. Naam.
Allah subhanahu wa ta'ala anatuambia fankihu ma taba lakum minan nisa'i mathna wa thulatha wa rubaa.
Naam.
Unasikia bwana, aya inaendelea kuwa fa in khiftum alla ta'dilu fawahida au ma malakat aymanukum.
Naam. Naam.
Aya hii nimeitaja kwa sababu ya neno fankihu, yani oweni. Kwa hivyo unaona ndoa imetajwa ndani ya Qur'an, sio? Alafu kuna aya nyingine inazungumzia wa ankihul ayama minkum, wa ankihu. Kwa hivyo neno nikah, ndoa, imetajwa ndani ya Qur'an. Kwa hivyo ni jambo la kisheria ndio tunazungumzia hapa, sawa?
Naam.
Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam pia ametaja nikah, ametaja ndoa kwa ahadithi nyingi. Miongoni mwa hizi ahadithi Mtume sallallahu alayhi wasallam amesema, ya ma'ashara shabab man istata'a minkumul ba'ata falyatazawwaj, falyatazawwaj. Kule nikah imetajwa kwa zile ayat na hapa ziwaji imetajwa. Kwa hivyo neno ndoa ama kuoana ni ya kisheria na imethubutu kwa nasi ya Qur'ani na sunna ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam.
Alayhi wasallam.
Ndoa katika sheria Lazima iwe kati ya mke na mume. Ndoa haiwezi kuwa kati ya mume na mume. Ndoa haiwezi kuwa kati ya mke na mke. Sawa sawa bwana, lazima iwe
Naam. Mume na mke.
na hii ndoa ina masharti kadhaa. Kwa hiyo ipatikane kuwa utamuoa mtu ambaye kwamba sheria inakuruhusu kumuoa. Inamaanisha kuna watu ambao kwamba hauwezi ukawaoa ama mkaoana nao, na hii ni sehemu nyingine, labda tuweze tukazungumzia siku nyingine.
Naam.
Mwenyezi Mungu amesema wazi, hurrimat alaikum, mmeharamishiwa kwa ndoa, ummahatukum wa banatukum. Unaona aya hizi wa mama zenu hamwezi mkawaoa, mabinti zenu hamwezi mkawaoa.
Naam.
Kwa hivyo kuna watu ambao kwamba hamwezi mkawaoa. Ndio nikasema kuwa ni tendo la kisheria ambao Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameieleza ndani ya Qur'ani na ikaelezwa na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, inafanyika kati ya mke na mume, mke na mume, ambaye sheria inawaruhusu kuoana. Sasa ni kuwa itapatikana mashahidi wawili na itapatikana na walii, msimamizi ambaye anamsimamia yule mke. Mume hahitaji wali, mwanamke ndio huhitaji nini?
Wali.
Walii. Alafu ipatikane mashahidi wangapi? Mashahidi wawili, na ipatikane masharti mengine kama ipatikane mahari. Mahari sio bwana, na mahari sio familia ndio wanasema kuwa twataka ngamia 100 ama twataka ng'ombe 50, na lazima ziwe ni ng'ombe kutoka Eldoret na Kapsabet kule, ng'ombe za maziwa na nini.
Naam. Naam.
Ile ni mali bwana.
Naam.
Yani mahar, Allah subhanahu wa ta'ala anasema wa atun nisaa saduqatihinna nihla, na muwape wanawake sadaka zao, hapa kuwa ni mahari zao kama ni zawadi. Sheria imemwekea mwanamke aseme atakacho, aseme akisema shilingi 1 haya, akisema nataka Corolla ya 2001 haya, akisema nataka Prado bwana, kama una uwezo haya, sawa sawa.
Sakacho.
Lakini pia mwanamke pia amehimizwa na sheria kuwa asiwe ghali sana, fahamu bwana, asiweke vizuizi kwa kutaja mambo ambayo kwamba ni mazito ambayo huenda yakamshinda yule bwana kufanya nini, kutoa.
Naam.
Lakini ana uhuru ya kuitisha anachotaka kuwa ni zawadi yake, sawa sawa.
Naam.
Kwa hivyo ikipatikana wali na ikapatikana mashahidi wawili, kisha ikapatikana yani mahari wakaafikiana, ikapatikana tunachoitwa ijab na kabul. Ijab na kabul ni nini? Ni kuwa yule mume ataulizwa, fulani, tunakupa binti yetu ili umuoe, sawa sawa, ala sunnati rasulillah, ala kitabillah wa sunnati rasulillah.
Naam.
Sasa anapewa yule binti, yani anakuwa offered, anapewa. Sasa akisema nakubali, ndio kabuli.
Naam.
Fahamu?
Naam.
Alafu kuna jambo ya dini vile vile ni muhimu, kwa sababu Muislamu haruhusiwi kumuoa kama vile haruhusiwi kumuoa mwanamke yoyote ama mume yoyote, sawa sawa.
Naam.
Vile vile kuna swala la dini hapa, lazima wawe ni Waislamu, ama binti anaweza kuwa ni katika ahlul kitab, kitabia, awe ni anafuata nini, Uyahudi ama Ukristo,
Naam.
sawa sawa.
Naam.
Kwa hivyo hii ndio ufupi wa yani ni vipi nikah inakubalika kisheria ya Kiislamu. Sijui kama una swali mpaka hapo.
Naam, Sheikh, umeweza kuzungumzia masala ya mahari na wali. Pengine hapo katika masala ya wali, je, nani anafaa kuwa wali? Sababu unapata kwamba kumekuwa na changamoto katika mjitama, unapata kwamba watu wengi wanasema huyu sio wali. Unapata wali, nani anafaa kuwa wali?
Bila shaka ni babu, na bila shaka itakuwa ni babu, itakuwa ni yani Itakuwa ni watu wa karibu upande wa baba.
Ni baba. Kama baba hayuko, Upande wa baba, si upande wa mama.
Kwanza ni upande wa baba, mpaka ikosekosekana basi nini itakuja upande wa mama, lakini huenda ni upande wa baba kwanza, alafu babu, alafu inaweza kuja ikawa ni inaweza kuwa ni ndugu yake pia, iwapo baba na kina babu na naye wamekosekana, inawezekana kuwa ndugu yake akamsimamia akaolewa.
Naam. Naam. Alafu unapata kwamba katika maisha ya sasa unapata kwamba kuna wanaume wengi ambao si Waislamu, lakini wanao mabinti zetu ambao ni Waislamu. Alafu unapata kwa mwanaume anasilimu kama kesho ni Ijumaa, alafu harusi ni Jumamosi. Unapata hii ndoa kisheria ni ndoa ambayo inafaa kuruhusiwa ama inafaa kuwa hivi?
Maadamu mtu kwanza, hatuhukumu sisi nyoyo za watu, hatuhukumu.
Naam.
Mtu kaja akatoa shahada, tunamuona ni Muislamu, haujui kama atabakia kuwa ni Muislamu mpaka afe, sio?
Naam.
Lakini itakuwa ni vizuri kuwa mtu asisilimu tu kwa sababu ya binti, sawa?
Naam.
Yaani mtu apewe dawa, afahamishwe kuwa Uislamu ni nini. Unaona bwana, hata kama amekutana na binti ya Kiislamu, kisha binti ya Kiislamu akafanya jitihada kumwambia kuwa nakupenda, lakini hatuwezi tukaoana mpaka uwe ni Muislamu, ikawa ni sababu yake ya kusilimu, ipatikane programs kadhaa, huyu bwana ambiwe kuwa bwana, ukitaka kumuoa binti yetu bwana, ipatikane kuwa ukishasilimu uweze kusomeshwa, ama iwapo mtaoana tunakuwekea mikakati fulani ili ufahamu nini, ufahamu Uislamu. Huwezi ukajua wewe kuwa huyu bwana akachukua shahada yani ya kikweli moyoni, kutoka moyoni, ama labda anadanganya danganya, inakuwa ni vigumu kujua. Lakini kuna jambo nilitaka kusema, mambo kadhaa. Ndoa, kwa kuwa tumefanya taarifu, tumefanya introduction ile, si ndio bwana?
Naam.
Kuwa ni nini inaitwa ndoa katika Uislamu. Nafikiri tumekava hiyo kwa ufupi. Ningependa niongeze yafuatayo, na kama una swali inshallah utaniuliza nitakapoendelea na maelezo.
Naam.
Jambo la kwanza, ndoa inaanza wapi? Shafahamu hiyo bwana?
Naam.
Mara nyingi ukiwauliza vijana watasema ndoa bwana inaanza pindi tunapokuwa introduced, yani mtu tunapojulishana, tunapojuana, ama pale kadhi ama sheikh ama yule akid anapokuja kufanya nini, kufunga ile ndoa. Nataka niwakumbushe kuwa sisi Waislamu kila kitu chetu kinaanza na qadar. Katika nguzo sita za Uislamu, Jibril alayhi salam alipomjia Mtume sallallahu alaihi wasallam akamuuliza Mtume, mali iman, ni nini iman? Akataja nguzo sita zile. Nguzo ya mwisho alisema wa antu'mina bil qadari khairihi wa sharrihi. Katika nguzo za imani ni kuwa ni lazima uamini juu ya al-qadar, uwezo na mipangilio ya Allah subhanahu wa ta'ala, kheri na nini na shari.
Sawa.
Kwa hivyo kila kitu kilipangwa, si ndio bwana? Na kikaandikwa, sio?
Mm.
Miongoni mwa kilichoandikwa ni ndoa, kuwa Muhammad na Ruqayya ama Muhammad na Zulaikha wataoana.
Naam.
Kwa hivyo tuanzie hapo kuwa Mwenyezi Mungu alikwisha panga. Sawa sawa.
Naam.
Pia baadhi ya mashekhe wanasema ndio ukakuta wanapooza watu, wanapoozesha watu wanasema zawajtuka, wanatumia fi'lu madhi zawaj, hawasemi uzawiju, wanasema zawajtuka, wana confirm.
Mm. Naam. Ndio.
Unaona,
Naam.
alichokuwa amekwisha panga nani?
Allah.
Allah subhanahu wa ta'ala aliandika kuwa fulani na fulani wataoana. Hili ni muhimu, hili ni muhimu sana kwa wanandoa, kwa sababu ndoa sio nyepesi. Utaona bwana, kuna milima na mabonde, kuna mazito, kuna mitihani, kuna kupendana humo humo, Kuna saa nyingine kuchukiana, hata hamtaki kuzungumza, sawa bwana. Lakini mnapofikiwa na mazito, kisha mkatizama nyuma, mkajua kuwa hii ni qadar. Hii nukta ya kuwa ni qadar inatufaidisha hapa. Mambo yanakuwa mazito, umezongwa zongwa, umebanwa banwa ndani ya ndoa, mtu uliompenda labda unaona kuwa sasa hakupendi, ama unaona kuwa hakusikizi, unaona yani ile attention tena haipo, sio bwana? Badala ya kuvunjika moyo, ukikumbuka kuwa hii ni qadar, huyu binti, huyu bwana ama huyu mke ndio niliyoandikiwa na Allah subhanahu wa ta'ala, badala ya kuvunjika moyo ama kukimbia kutatua matatizo, utafanya kinachoitwa at-taslimu lilqada'i wal qadar. Utajisalimisha kwa nini? Na kukubali mipango ya Allah subhanahu wa ta'ala na alichokuandikia, kisha ukapata nafasi ya kusema kwa sitaki kukimbia kutoka kwa hii, inaweza ikatengenezeka kwa uwezo wa Allah subhanahu wa ta'ala, na matatizo tulionayo yanaweza kusuluhishwa. Kwa hivyo, na kutoa kwa kusema kuwa ndoa inaanza tu pale mnapojuana, nataka nikupeleke mbali kukuwa kumbuka kila kitu kimekadiriwa na nani?
Allah.
Na Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hivyo hiyo ni nukta moja muhimu sana.
Naam.
Jambo la pili, ndoa ni aya min ayati llah. Ndoa ni miongoni mwa ayat, miongoni mwa ishara na miujiza za Allah subhanahu wa ta'ala.
Aya min ayati llah.
Allah subhanahu wa ta'ala anasema fi surati Rum, sura ya 30 kuanzia aya 21 ama 22, anasema a'udhu billahi minash shaitani rajim wa min ayatihi an khalaqa lakum min anfusikum azwajan litaskunu ilayha wa ja'ala bainakum mawaddatan wa rahmah inna fi dhalika la ayatin liqaumin yatafakkarun. Kwa miongoni mwa aya zake, miongoni mwa ishara zake Mwenyezi Mungu, miongoni mwa miujiza zake Allah Subhanahu wa Ta'ala ni kuwa amewaumbieni kutokamana na nyinyi, amewaumbieni nini? Wasaidizi wenu, yani your spouses, litaskunu ilaiha, ili mpate utulivu, ili mpate amani na ili mpate raha ndani yao. Wajaala bainakum mawaddatan wa rahma, kisha Mwenyezi Mungu akaweka mawadda, akaweka mapenzi ya dhati ndani na akaweka na rahma katika hiyo ndoa yenu. Unaona, Mwenyezi Mungu ameweka mapenzi na rahma, kuhurumiana. Unaona, inna fi dhalika, Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema kwa hakika katika hayo ambayo ameyataja, la ayatin, ni ishara zilizo wazi, ishara kubwa kwa wenye kufikiria, for those who reflects, for those who ponders. Ulisema nisonge English. Umefahamu hiyo?
Naam.
Kwa hivyo nukta ya pili ni kuwa ndoa ya kwanza imekadiriwa na Mwenyezi Mungu, na jambo la pili ni ayat, ni aya katika ayat za Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo ndoa inakukutanisha, ndoa inakuelekeza kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Swala la tatu haraka haraka, ndoa bwana, tunasema kwa English it's not a mere fulfillment of a desire, sio tendo la kukamilisha ama kutimiza nini matamanio tu. Vijana wengi wana shida na hiyo. Inshallah tukipata nafasi tutakuja kuzungumzia mambo mengi juu ya ndoa. Mimi nafanya introduction tu, ndoa ni nini, sawa?
Naam.
Lakini kuna swala la kumuoa mtu kwa sababu ya figa yake, ni sawa. Kuna swala la kumuoa mtu kwa sababu ya sura yake, pua yake. Wengine mabanati ukishamuona kijana mrefu hivi ana jeans ile inaitwa Levi's ama Levi's wanaita.
Levis.
Levi's kule nje kule wanaita Levi's, hawasemi Levi's. Ana viatu za sport hivyo, anasema yule ndio mwenyewe. Kumbe siye bwana.
Akaenda gym kidogo.
Ameenda gym kidogo, amepiga six pack zile, sio 7, baada na struggle ilifika six pack.
Naam.
Ameunga hivi. Asema huyu ndiye.
Naam.
Kumbe ni mume suruali tu bwana.
Umuhimu suruali, unajua anasema long lilo. Sasa bwana,
Naam.
ndoa, swala la ndoa ni ibada. Nini?
Ibada.
Waonaje ukizini?
Haifai.
Si umefanya haramu.
Naam.
Allah subhanahu wa ta'ala anasema wala taqrabu zina innahu kana fahishatan wa saa sabila. Wa saa sabila, yani na wala msikurubie uzinzi, uzinifu, si ndio bwana?
Naam.
Uasherati msikurubie. Sasa kuifanya sawa ni kufanya ndoa, inamaanisha umeepukana na haramu ukafanya lililo la halali. Unaona? Sasa ni ibada. Ndipo Mtume sallallahu alaihi wasallam akatuambia mpaka unapojamiana na mke wako. Ushafahamu bwana?
Naam.
Unapo kila mbegu yani unaopanda kwa mke wako pia ni sadaka.
Jamii.
Una habari? Sasa ndio ni swala la ibada.
Naam.
Sasa wengine uoa tu kwa sababu ya mapenzi. Hii I love you, I love you hii bwana. Hii I love you, I love you hii. I love you, I love you tu. Lakini anasahau kuwa anaingia kwa aina nyingine ya ibada. Kwa sababu anwaul ibadat kathira. Kuna aina nyingi za ibada, miongoni mwao ni ndoa. Inamaanisha nini? Ibada bwana yani kuna taarifu. Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah rahimahullah anasema al-ibadatu ismun jami'un likulli ma yuhibbuhu Allahu wa yardahu min al-aqwali wal af'ali adh-dhahirati wal batina. Kwa ibada ni jina linalokusanya kila analolipenda Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kila analoridhia Mwenyezi Mungu, ma yuhibbuhu Allah wa yardah min al-aqwali wal af'ali, iwe ni neno umetamka au ni tendo umetenda, iwe limesemwa, limetamkwa na kutendwa kwa siri ama kwa dhahiri. Sasa ndoa ni miongoni mwao, ndoa ni katika ibada.
Miongoni mwao.
Sasa ujumbe ni huu, inamaanisha ndoa ni package. Utapewa thawabu, utapata thawabu na ujira ukitimiza na kukamilisha matakwa, requirements ambazo kwamba ziko ndani ya ndoa, na pia utaadhibiwa iwapo utafanya nini? Utakiuka, utakosa kutimiza nini? Masharti za unyumba. Inatakana watu wajue hiyo.
Naam.
Kwa hivyo sio swala la kusema kwa nimempenda binti fulani, nimempenda bwana fulani, mimi naona kwa miaka zangu zinapita, ama vijana husema nimechoka. Vijana wengine wako very reckless, yani wana shida shida nyingi. Anasema nimechoka bwana kujipikia bwana. Yani ndio sababu yake. Yeye anataka kuoa jikoni tu.
Unasema ukiangalia wakati wa mwezi wa Ramadhani, watu wengi huwa wanawasa wanataka mwenye atawapikia futari.
Na unaona hiyo? Mwaka mzima watu wao kwa mimi bwana siwezi nikajifulia mwenyewe.
Naam.
Mwingine yani huyu ana nini, anaoa laundry.
Mm.
Anataka tu nini maid wa kuja kumsafishia nguo.
Mm.
Mwingine anasema mimi bwana siwezi nikakaa pasina mwanamke bwana. Yeye ni lengo lake, yeye ni chumbani tu basi.
Mm.
Wala hana habari ya kuwa maisha inawaleta pamoja kwa kila kitu.
Mm.
Unaona bwana, kitanda hicho ni sehemu moja tu, je, sehemu zingine?
Naam. Naam.
Yaani ukamwona kuwa hajukumiki, hana jukumu tena isipokuwa atengeneze watoto 5, 10, lakini wala hajui kulea familia, kwa sababu lengo lake ilikuwa ni apikiwe, nyumba iwe safi, nguo zake zifuliwe, apate mwanamke basi atengeneze watoto.
Sasa unamaanisha kwamba wanawake wanafaa kujumuisha katika maisha yetu ya kila siku.
Wanawake na wanaume inatakana tujumuishane na tujue kuwa ni ibada. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atamuuliza huyu mume siku ya Kiyama kuwa je, jukumu lako ulitimiza juu ya mke binti aliyewacha familia yake akaja kuungana na wewe ndani ya ndoa? Je, ulitimiza jukumu lako juu ya watoto niliokupa kama zawadi?
Wangapi wanaoana bwana, wanazunguka duniani, unaona, kutafuta watoto miaka 10, 20, 30, wanakufa pasina, wanaenda kwa madaktari wale specialists, unaona, wanawaambia kuwa mko sawa, unaona, tumefanya zile mitihani na tunaona uko sawa, lakini hawezi wakapata watoto.
Naam.
Wewe Mwenyezi Mungu amekupa mke, unaona, amekupa mume, akawapa na akawaruzuku na watoto, lakini kwa sababu ya hamjafahamu, unaona, hamjafahamu, inakuwa yani ni kukeuka amri za Allah Subhanahu wa Ta'ala na mafundisho ya Mtume sallallahu alaihi wasallam alivyotufundisha kuwa tuishi kama wanandoa, na zile jukumu inakuwa kuwa hatutimizi. Kwa hivyo tumezungumzia qadar na tukazungumzia kuwa ndoa ni nini? Ni ibada. Unajua Allah Subhanahu wa Ta'ala amezungumzia swala la ndoa hapa duniani, sio?
Naam.
Lakini haijabakia hapa. Kama vile swala yako kwa rahma ya Allah Subhanahu wa Ta'ala itakupeleka kwa janna, kama vile zaka yako na haji, vile vile ndoa ni miongoni mwa hizo amali ambazo zitakupeleka kwa janna. Tuko pamoja bwana?
Naam.
Tuko pamoja?
Naam.
Kwa hivyo Allah Subhanahu wa Ta'ala anatuambia hivi. Angalia, anasema Allah Subhanahu wa Ta'ala, qul innal khasirina alladhina khasiru anfusahum wa ahlihim yawm alqiyamah ala dhalika huwa alkhusranul mubin. Sema hakika wenye hasara, waliokhasirika mno, waliokhasirika kweli kweli ni wale watakaopoteza, watakao yani jipoteza wao na wakapoteza na yani ahli zao, familia zao siku ya Kiyama. Allah akasema mjue kuwa hakika hiyo ni hasara kubwa. Hawa ni watu walioana tu wakaona kuwa maisha yao yote ni dunia. Hasa leo watu wanaona kuwa lazima, yani wewe ukioa kisha ukawatch tunaita nini kina runinga tulizonazo, maisha yako unatakana iwe kama zile movie za Kiamerika ama Mexico zile. Wanajua sana mambo yale, wanajua kufanya yale mambo, lakini ukimuuliza ndoa Kiislamu, yani unyumba katika Uislamu ni nini, wallahi hajui. Na siku nyingine biidhnillah nataka nizungumzie topic inayoitwa the romantic prophet.
Romantic prophet.
Hawajamjua mtume, hawajajua unyumba ya mtume.
Naam.
Mtume alikuwa na wake, sio?
Naam.
Akawa na watoto 7, Qasim, Abdullah na Ibrahim, akawa na Zainab, Umm Kulthum, Fatima na Ruqayya. Bila shaka, sio?
Naam.
Sasa je, mtume huyu mtume yani mtume huwezi ukamaliza kumzungumzia kwa dakika 20 ama 30 ama saa moja ama, kwa sababu ni unataka kumzungumzia maisha ya mtume gani? Kama mtu wa familia, sio?
Naam.
Yani kama baba, kama mume, kama babu, sijui kama unafahamu.
Naam.
Nataka nimzungumzie mtume inshallah siku nyingine kama mume. Mvipi alikuwa ni mume ndani ya nyumba mtume sallallahu alayhi wasallam.
Alayhi wasallam.
Laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana liman kana yarju Allah wal yawmal akhir wa dhakara Allah kathira.
Hasana.
Kwa hivyo hapo tumefahamu kuwa ni swala la ibada, na utaulizwa siku ya Kiyama juu ya ndoa kama vile utakavyoulizwa juu na aina yoyote ya ibada.
Naam.
Ndoa pia inatakana ifahamike hivi, nazungumzia tu kufahamika kwa ndoa, alafu nitakuja kuingia ndani insha Allah.
Naam.
Ndoa inamleta mtu, mke na mume pamoja, kwa kuwa tuna udhaifu tulivyoumbwa. Allah subhanahu wa ta'ala anasema wa khuliqa al-insanu dhaifa, si ndio bwana?
Naam.
Mwanadamu ameumbwa dhaifu. Sasa hawa ni watu wawili, huyu ana udhaifu maana ana uwezo fulani fulani, nguvu fulani, na huyu ana udhaifu. Mwenyezi Mungu anatuleta pamoja ili tuweke nguvu zetu pamoja, ushafahamu, ili tuweze kujenga nyumba ya Kiislamu.
Naam.
Umefahamu?
Naam.
Nyumba ya
Islam.
sasa. Hii ni jambo nzito sana bwana. Mimi nikuulize shekhe, watu dhania kuwa mimi tukioa bwana Siku hizi bwana, mimi na nyumba yangu na boma langu.
Naam.
Nauliza, hilo nyumba unaloita lako na boma unachoita chako, je, ni ya Kiislamu?
Nyingi sio.
Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema walladhina yaquluna, na wale wanaosema rabbana, ewe Mola wetu, hab lana min azwajina wa dhurriyyatina qurrata a'yunin waja'alna lilmuttaqina imama. Na wale wanaosema kuwa ewe Mola wetu, hab lana, tupe ewe Mwenyezi Mungu, tupe sisi, tujalie min azwajina, tujalie katika nani wetu, waume zetu na wake zetu, wa dhurriyatina, na wale vizazi vyetu watakaokuja ambao labda wengine hatujawaona, qurrata ayuni, wafanye kuwa ni yani familia na watoto ambao kwamba watatufurahisha, watafurahisha nyoyo zetu na macho zetu, watakaoleta furaha katika maisha yetu. Unaona bwana, waja'alna lilmuttaqina imama.
Naam.
Sikiza hiyo sehemu ya mwisho. Ya Allah, nifanye mimi na familia yangu na vizazi vyangu vijayo kuwa ni viongozi wa wamchao Mwenyezi Mungu. Sasa hiyo nyumba si ni nyumba ya dini, si ni nyumba ya Kiislamu, si ni nyumba ambayo swala inakimiwa ndani yake, si ni nyumba ya sadaka, si ni nyumba ya dhikri, si ni nyumba ya Qur'ani, si ni nyumba ya al-amru bil ma'ruf, kuamrisha mema na kukatazana maovu.
Naam. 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 Naam.
Sasa je, sisi nyumba zetu zina yani ziko hivyo? Harusi zetu bala. Harusi inakuonyesha kuwa hii nyumba hii ilikuwa ya Kiislamu. Kuna Waislamu ndani ya hiyo nyumba, lakini nyumba hiyo sio ya Kiislamu.
Naam. Naam.
Matayarisho tunaofanya ya harusi na ngoma za haramu ambazo zinapigwa kwa ile harusi na dansi ambazo kwamba zinakuwa kwa hiyo harusi na ikhtilat, kuchanganyikana kati ya watu ambao kwamba sio mahram ambazo zinapatikana pale.
Naam.
Bibi harusi anapovaa zile wanaita veil, zile nguo uchi, anaitwa kasi ya aria, zile za kutoka China na Hong Kong na Jerumani, zile nyeupe ndefu hivi, yani huku chini umejifunika, lakini huku kifua chote kiko.
Naam.
Alafu aletwe mbele ya watu, binti ya watu maskini alikuwa na hijab, isipokuwa siku ya harusi ametoa hijab, alafu ana dance mbele ya watu na Waislamu wanapiga makofi hivi. Umekaribisha malaika wa Allah kwa hiyo nyumba, maana shetani.
Shetani. Na Sheikh, wewe unadhani ya kwamba harusi yetu kwa kifupi tu inafaa ikuwaje?
Nitakuja na hiyo topic.
Naam.
Wallahi nimeahidi.
Naam.
Nitakuja kuzungumzia ni vipi harusi ya Kiislamu sitafanya insaf katika nini, kwa sababu hiyo swali ni kubwa.
Naam.
Watu wengi wanajiuliza kwa mimi Muislamu nataka niolewe Kiislamu, nataka ni harusi yangu isherehekewe Kiislamu, lakini sijui.
Naam.
Nataka nizungumzie hatua ya kwanza, ya pili, ya tatu na mpaka mwisho. Wallahi nitafanya kwa faida yangu na kwa faida nyingine. Point ni kuwa mara nyingi harusi zetu nyingi zina imitate, yani zinaofuata wasio Waislamu, na mara nyingi yani katika balaa ambazo zimepatikana ni kuwa Waislamu hawatafuti ni vipi twaweza kusherehekea ama twaweza kufanya mambo Kiislamu.
Naam.
Hii ni dini ambalo limekamilika kama alivyosema Allah Subhanahu wa Ta'ala, al-yawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaykum ni'mati wa raditu lakum al-islam dina. Uislamu umekamilika. Kwa hivyo haiwezekani kwa Uislamu umekamilika kisha isipatikane mafundisho ambayo yanatuelekeza na kutuongoza kutoka kwa kutokamana na Qur'ani na Sunna juu ya namna ya kusherehekea ndoa zetu na harusi zetu. Zipo na harusi zilikuwepo tangu wakati wa mitume, harusi zilikuwepo wakati wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, masahaba walioa, harusi zilisherehekewa, lakini zilisherehekewa kulingamana na mafundisho ya Qur'ani na Sunna ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, yani ilisherehekewa kisheria. Sasa kwa hivyo bwana mke na mume wanapoana, kwa kuwa ile ni aya min ayati llah, na kwa kuwa hii ni ibada, vile vile wajue kuwa Wanajenga nyumba ya Kiislamu, nyumba ambayo kwamba Mwenyezi Mungu na mtume wake watakuwa nini?
Naam.
Watatiiwa, wasilete sheitani katika nyumba hiyo. Tumebakisha dakika ngapi hii?
Kwa dakika 15.
Mashaallah. Sasa kitu nyingine ambayo ndoa inahitajika katika ndoa ni sabr.
Naam.
Ni nini?
Sawa.
Ile nyumba ya Kiislamu inamaanisha takwa inahitajika kwa hiyo nyumba, wawe ni wamchaji wanaomcha Allah subhanahu, waja'alna lilmuttaqina imama.
Sawa.
Tena wawe watakuwa ni viongozi, wataongoza wamchao Mwenyezi Mungu katika ndoa yao. Hiyo ndio ilikuwa ni point pale, sio bwana?
Naam.
Sabri ni muhimu. Ukimuuliza mamako na babako, hasa wanandoa wapya, ama kijana mkubwa, kaa na babako, baba lazima awe ni rafiki yako. Na vile vile wewe binti, kaa na mamako, muulize mama, imekuwa kuwaje mpaka mkafikia hapa, bado mko pamoja, tunakuwa. Mama akifungua roho utakuta kuwa alivumilia sana, alimvumilia babako sana. Na baba pia akifungua roho hata utakuta kuwa amefanya nini?
Alivumilia.
Alimvumilia nani? Alimvumilia baba sana. Hakuna ndoa pasina saburi. Hakuna.
Sawa kabisa.
Kwa nini? Kwa nini? Kwa sababu nyingi. Kwanza huyu mume hakuleleka kwa nyumba moja na huyu binti, si ndio?
Naam.
Na huyu binti pia hakuleleka kwa nyumba moja na nani?
Huyo bwana.
Yaani kwa kizungu tunasema these are two different people with two different personalities coming together.
Coming together.
Yaani mtu anatoka mashariki na tabia zake na malezi yake na matamanio yake, ushafahamu maishani, kila mmoja na fikra zake hapa. Alafu hii ndoa inawaleta pamoja. Kwa hivyo lazima mvumiliane, lazima, kwa sababu kuna mambo mazuri tu hapa nje, unaona, mnapokuwa introduced, unaona, lakini mkishaishi ndani ya nyumba utakuta kuwa kuna udhaifu nyingi, kuna mambo kadhaa ambazo utapenda na kuna mambo kadhaa ambazo hautapenda, itakuchukiza kwa yule ile binti uliokuwa unasema.
Naam. Mvumiliana.
Wajua watu exaggerate sana, sasa waume wakipenda mabanati, wallahu akbar, yani ukiuka mpaka akaanza kumuita huyo binti you are my sun, yani wewe ni jua langu wewe, and my moon, na wewe ni mwezi wangu, you are my star.
Naam.
Yani anachukua zile galaxies, anaona kwa wakiishi baada ya miezi miwili, mwaka mmoja, wanaanza umbwa wewe, astaghfirullah, wewe si ni mbwa tu bwana, astaghfirullah, punda tu wewe bwana, punda wewe, tena wewe utaniambia nini wewe?
Naam.
Wewe nimekustiri tu bwana. Huyu jana ulimuita mwezi, ukamwita jua, ukamwambia you are my world, you are, yani muongo mkubwa.
My world.
Ukamwita kuwa wewe ni dunia yangu. Baada ya mwaka mmoja tu ashakuwa nini bwana, hana hata jina. Yaani unaweza ukamtukana mkamwambia angalia hiki kitu hiki, yani ashakuwa ni kitu kidudu mtu, kitu tu. Mtume sallallahu alaihi wasallam ametuambia la yafrikanna mu'minu mu'mina. Unasikia bwana?
Naam.
Kuwa Muislamu wa kiume asimchukie tu mwanamke, yani ukamchukia mpaka yani kwa Kijaluo nasema ijoga, yani umenichukiza, umenifikia hapa kwa sababu ya labda kosa fulani unamuona anatenda. Anasema in kariha minha khuluqa radhiya minha khuluqan akhar, hadithi ya Mtume. Iwapo utamuona anafanya jambo mbaya ikakuchukiza, sio?
Naam.
Hebu geuza uso hivi, pia utaridhia mengine, utaona kuwa anafanya mengine mazuri ambayo utafanya nini. Kwa hivyo wewe usitizame tu hapa mpaka akakuchokeza, yani akakuchokesha kiasi hicho, unaona bwana, akakuchukiza kiasi hicho, ujue kuwa pia ana na uzuri. Hii ni miongoni mwa hadithi ambazo kwamba nitayaangazia hapa ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, ili tufanye nini? Tuweze kuvumiliana. Ukiona kuwa unamvumilia, je, akikwambia kuwa na yeye ndiye anakuvumilia zaidi, utasema? Unaona bwana, yasemekana kuwa kuna bwana mmoja alikuja kumshtakia Umar ibn Khattab mke wake.
Naam. Naam.
Mke alikuwa anamtiatia pressure kidogo nini, yani kila akija domo domo hivi. Akasema nakupeleka kwa Umar wewe, lazima nimueleze Umar. Sasa watu wanamjua Umar ni nani, upole wake, unyenyekevu wake, lakini vile vile ukali wake. Sawa Sheikh?
Naam.
Yule bwana akatembea, lakini alipofika karibu na nyumba ya Umar akasikia Umar mwenyewe amewekwa kwa nini kule, anapewa lecture kidogo kidogo hivi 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 usiku. Sasa kulikuwa na mwezi hivi, yani mwezi unaangaa, yani unaangaza. Yule bwana alipofika karibu akakuta Umar ambaye alikuwa anaenda kumshtakia pia na mambo zake, anasikia, unajua nyumba za vijijini. Yule bwana akaamua kufanya nini? Akasema basi bwana, inaonekana shida yangu labda imesuluhika bwana, yani sina haja ku.
Naam.
Lakini Umar akasikia nini? Akasikia kama footsteps, tunahitaji kwa Kiswahili.
Akasikia footsteps zake.
Ndivyo hivyo. Sasa Umar akafungua mlango, Umar akafungua mlango bwana, akamuona, akamuita hey, akarudi.
Naam.
Umar akamwambia una shida gani? Mbona kana kwamba ulikuwa unakuja hapa na yani unaondoka pasina kuongea? Na akasema nilikuja kumshtakia, yani kukushtakia mke wangu, lakini nilivyosikia yanayofanyika kwako nikaamua kufanya nini?
Okay.
Na Umar akamwambia yule mwanamke ananifulia, ananipikia, ananilindia watoto, ananilindia nyumba. Yani yule mwanamke akahesabu. Umar akamwambia, alipokuwa anaongea mimi nimenyamaza kwa sababu ninajua na ninatambua kuwa ananifanyia mambo mazuri kuliko kelele kidogo alichokuwa anapiga. Nasema ni uvumilivu ama si uvumilivu wake, watuvumilie sisi na waume tuwavumilie wake zetu.
Vumilivu. Ndio swala la subra, kulikuwa na ujumbe ambao pia kuna mmoja msikilizaji aliweza kuuliza akisema kwamba pengine subra katika ndoa, na ikigusia tu masuala ya subra, pengine unapata kwamba wakati wa sasa kuna yule ambaye anasikiliza redio, unapata kwamba kuwa na subra imeweza kuvunja ndoa nyingi.
Na
Pengine katika ndoa pale unapata kwamba pengine hawajajaliwa kuwa na mtoto, unapata kwamba ndoa nyingi zinavunjika sababu ya ukosefu wa kupatikana kwa watoto. Je, nasaha yako wana ndoa ni gani?
Wallahi ni kosa watu jambo la kwanza, swala la ndoa sio watu tu. Mimi nimegundua sasa kama imamu anashughulika sana yani na mambo za yani anashughulika sio sana, astaghfirullah, yani kiasi fulani na mambo ya jamii, kwa sababu watu tunafanya marriage ama premarital counseling kabla watu hawajaoana, huwa tunawapa guidance, yani tunaongoza kuwafundisha ndoa ni nini, alafu baada ya ndoa, alafu zile mashakili usaria, shida za ndoa unajua ni nyingi dunia mzima.
Naam.
Nimegundua kwa swala la watoto kwa jamii fulani ni haitokamani na mke na mume,
Naam.
saa nyingine hutokamana na familia, kiasi cha kwamba familia fulani, jamii fulani wakamtukana yule mke kuwa tasa.
Naam. Naam.
Unaona, wewe ni hasara tu kwa familia, angalia ulivyo, kijana yetu anakulisha na kufanya nini, yani wanamdunisha yule mwanamke mpaka ikafikia swala la kuwa wanaachana.
Naam.
Na unajua wakiachana hivi, akiolewa sehemu nyingine anapata mtoto. Na nimeona mimi swala la kuwa mume pia akiachana na huyu, akimuoa mwanamke mwingine anafanya nini?
Napata.
Anapata mtoto. Jamani, tulizungumzia ndoa ni qadar, si ndio bwana?
Naam.
Huenda upungufu iko na mume ama iko na mke, ama huenda wako sawa, lakini Mwenyezi Mungu ndiye hajafanya nini? Hajakadiria. Hawa watu natakana tuombee dua. Na siku hizi kuna mambo za tiba, sayansi imeendelea, unaweza kwenda hospitalini ukachunguza, unaona bwana, ukapata kuwa uko sawa ama pia hauko sawa. Ushafahamu hiyo?
Naam.
Kwa hivyo naomba familia, nikianza na familia ya jamii fulani, sio wote, wasifanye hivyo. Yule binti sio matakwa yake bwana. Ushafahamu?
Naam.
Haya, kuna mengine pia yanapatikana kwa sababu ya uongo ndani ya ndoa. Kuna wanawake ambao kwamba wamepanda lile nini la miaka 5, nini ya family planning ile.
Family planning. Naam.
Ushafahamu, kupanga nini uzazi.
Uzazi.
Wengine wameweka lakini hawaambii waume zao.
Naam.
Hii ni haramu, ni haramu haramu. Zungumzeni, sikilizaneni.
Ushafahamu? Mambo kama hayo ni makosa makubwa, kwa sababu huyu bwana anafanya jitihada zake, eh? Unaona, akitarajia mtoto, kumbe wewe umefanya nini? Hii ni khiana, hii ni katika khiana. Na nasaha yangu itakuwa kwa wavumiliane na waombe dua. Katika suratu Maryam Allah subhanahu wa ta'ala ametueleza mambo ya Zakaria. Kaf ha ya ain sad dhikru rahmati rabbika abdahu Zakaria. Suratu Maryam hiyo. Idh nada rabbahu nidaan khafiya. Yani Zakaria hakuja nje akaanza kutangaza vipi mke wake amezeeka mtasa. Hapana, alikuja akamlingamania Allah, akamwita Mwenyezi Mungu kwa ulingano wa siri. Qala rabbi inni wahana al'azmu minni. Sema tujifunze hapa. Zakaria anawalilia watu na familia, anamlaumu mke wake ama anamlilia Allah? Anamlilia nani? Sasa sisi imani yetu iko wapi ya kumlilia Allah? Na huenda hatujibiwi kwa sababu tunawalilia watu mpaka wengine wanaenda kwa waganga, wengine wanatumia mashaitani kwa waganga huko ili ndio wapate nini? Shafahamu? Sema mimi nimetembea sana bwana, nitatembea nipate mtoto. Na iwapi uhusiano wetu sisi na Allah azza wa jalla? Qala rabbi inni wahana al'azmu minni, anasema mimi mifupa yangu imefanya nini? Imezeeka. Ushafahamu? Imekuwa dhaifu. Washtahala ar-ra'su shayba, na nywele yangu imekuwa na mvi. Walam akum bidu'aika rabbi shaqiya. Angalia, anamlilia Mwenyezi Mungu kiasi gani. Kwa hivyo mwisho anasema wa inni khiftu almawali min warai wa kanat imraati aqira fahab li min ladunka waliya. Nasema mke wake ni tasa, na yeye pia anasema nachelea, unaona, watu wangu. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu nakuomba unipe kutoka kwako, fahabli min ladunka waliya yarithuni wa yarithu min ali Yaqub, atakayenirithi mimi na vile vile atarithi yani familia ya Yaqub. Waj'alhu rabbi radiya, na utakaponipa mtoto ewe Mwenyezi Mungu unipe mtoto ambaye utamridhia. Usimwombe Mwenyezi Mungu tu nipe kila mtoto. Ndio wengine wanapata watoto bwana, yuko tumboni ashaanza kumpiga teke bwana. Ushafahamu?
Naam.
Kwa hivyo tuwe na sabr, tuombe dua, tufuate njia ambazo kwamba iwe ni ya kitiba, tuone madaktari. Hakuna makosa kwenda kutafuta yani tiba na ushauri ya madaktari, na inawapa nguvu ile kwa, unaona, wanaanza kuambia kuwa kumbe mnatafuta mtoto, lakini wewe mume ndio una udhaifu ama wewe mke ndio una nini. Tuombe dua kisha tuzidi yani wastainu bisabri wassala, na tuwe na matarajio kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atatupa watoto. Lakini siwe ni swala la kuvunja ndoa na kuleta fitna na kuchukiana na kudunishana, si vizuri, sio katika nini za Kiislamu.
Naam, Sheikh, na tukimalizia pengine pia kulikuwa na swali la dating. Anasema kwamba pengine unapata kwamba mtu anasema kwamba mimi mke ambaye nimemuoa nimekuwa nikimdate for the last 3 to 4 years. Pengine katika Uislamu unafaa kudate msichana ndio muoe ama unafaa tu uoe msichana?
Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema waman yarghab an millati Ibrahima illa man safiha nafsahu, na yoyote atakayekengeuka, unaona bwana, atakayeipa mgongo dini ya Ibrahim isipokuwa ni mpumbavu. Allah Subhanahu wa Ta'ala ametuambia katika Suratul Ahzab, laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana, hakika mnayo kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kiigizo chema. Nataka niwaonye watu hapa katika dunia ya mapenzi na kupendana imeleta shida kubwa sana. Tumewacha dini yetu, tumewacha njia safi kamili, njia bora ya dini yetu, tumewacha mpaka matamshi ya dini yetu, tukafuata nini ya watu wengine, tukachukua na mijitamishi zao. Sasa dating. Sasa mtu akikwambia bwana, I've been dating this woman for 4 years, I wanted to know her. Unaona bwana, I've been dating. Sasa ukimuuliza hii dating ni nini? Dating ni kuwa wamekuwa wakifanya haramu. Kwanza mawasiliano, they have been communicating.
Katika hiyo mawasiliano hawajaoana, walishajiona kuwa ni boyfriend na girlfriend.
Naam.
Jambo la tatu, walianza kuitana babe, baby, nini, daddy, sweetheart, heartbeat and what. Katika hiyo hiyo swala la kudate.
Naam.
Alafu wanaongea asubuhi mpaka jioni, mpaka hao watu wanaenda pamoja, inaanza kuwa let's go for lunch, twende tule kiji lunch, alafu twende sije, alafu wanaanza kusafiri pamoja mpaka mwisho. Wengi wa watu hao wanaosema wana date walizini.
Naam.
Kama sio zinaa ya kufanya kitendo, ni zinaa ya kuguzana.
Naam.
Kama sio hiyo, ilikuwa ni zinaa ya kutizamana ama zinaa ya mdomo, kwa sababu zinaa sio zinaa ina macho inazini, mdomo inazini, mkono inazini, na moyo pia, walqalbu tatamanna, moyo utamani, alafu ya mwisho ni kitendo. Kwa hivyo jamani, haramu. Ukitaka kufanya mambo Kiislamu, nenda kwa kina binti huyu, fanya khitba, mpose, inaruhusiwa. Ukisha mposa, familia wamekujua, umekubaliwa kuwa waweza kumuoa, haujamuoa bado, basi sheria inaweza kukupa usaha, yani njia fulani kuwa waweza kwenda ukakutana naye kwao. Kwa nini? Yani kwa kuwepo, yani mahram, ushafahamu, ndugu yake, babake, mkaweza kuongea pale Kiislamu. Lakini swala la dating ya kukutana mahali mkala pamoja, shetani ni watatu. Sawa sawa shekhe, mambo haya hayamo, na natamani kuwa nije nizungumzie hii swala la labda dating siku nyingine insha Allah kwa upana.
Naam.
Ni vipi utakutana na binti, na mkikutana na binti vipi waweze ukamjua kisheria mpaka ifikie kuwa unaridhia kuwa huyu ndio mke au mume wa kufanya nini, kwa sababu watu wanasema lakini ni vizuri tujuane kabla tujafanya nini. Uislamu imeweka mikakati ya kufanya nini, ya kujuana, kwa sababu Mtume amesema idha atakum man tardawna dinahu wa khuluqa, akiwajieni mume ambaye kwamba mnaridhia tabia zake na dini yake, muozeni, sio bwana?
Naam.
Sasa bila shaka akhlaki itachunguzwa na dini yake pia itachunguzwa. Sawa sawa.
Naam.
Uislamu imeweka mikakati zipi kisheria ili hayo yatimie? Na vile vile Mtume amesema tunkahul mar'a li arba'i, mwanamke huolewa kwa mambo manne: lidiniha wa walijamaliha wa hasabiha, alafu akazungumzia walimaliha, yani hadithi kwa jumla ikasema fadhfar bidhati din taribat yadak. Amezungumzia mwanamke ambaye ni mzuri, ana uzuri, sawa.
Naam.
Jambo la pili, yani anatoka kwa familia mzuri. Mwingine mwanamke mwenye mali, ile kustiri, usiombeombe kama Mtume alimuoa Khadija bwana.
Naam. Naam.
Alafu akasema lakini pia kwa dini yake. Kisha Mtume akasisitiza juu ya dini, kwa sababu ukipata dini haya yote yatapatikana. Kwa hivyo swala la dating imefahamika vibaya, imetumika vibaya. Uislamu ina mikakati yake, haijaita dating.
Naam.
Kwa hivyo ni haramu ambayo watu wengi hufanya, na ndio ndoa nyingi hufanya nini, huharibika, kwa sababu wameanza pabaya, wameanza kiharamu, wakaona kwa njia hiyo haramu uhusiano wao inaenda kuwa ni mzuri, kumbe shetani ndiye aliyekuwa ni nani wao, ni rafiki wao.
Naam. Bye.
Wakioana, shetani anasema mimi siondoke, niko hapa hapa.
Naam.
Unaona bwana?
Naam.
Sasa wanajenga kujuana kwao juu ya zile haramu walizokuwa na wanatenda, wanaanza kulaumiana, tulikuwa tunaongea, we used to chat before, we used to talk, we used to converse. It seems that you don't like me, you don't love me, na unipendi tena, kwa sababu mlikuwa mnafanya mambo ya haramu. Mwenyezi Mungu atawakubalia vipi mfanye mambo haya? Kwa hivyo ifanyeni kujuana Kiislamu.
Naam Sheikh, naona muda umetupa kisogo, pengine kauli yako ya mwisho kwa wasikilizaji ni gani?
Tunaweza kuwa na muda baada ya adhan kidogo,
Na baada ya adhan,
dakika 10.
dakika 10 baada ya adhan.
Naam, inshallah tutaenda kwa nini, tuongoze, alafu tutakuwa na dakika nini baada inshallah.
Sawa. Sasa tupokee adhan, alafu baada ya adhan nasaha kidogo.
Inshallah.
Sawa, wakati wa sasa tupokee adhan, na msikilizaji pia kumbuka kwamba majira ya saa 10 na dakika 15 pia tutakuwa na Sheikh wetu Imam Shafi na tutakuwa na darsa kwa lugha ya Kijaluo katika kipindi cha Ber Mar Islam, na pia kumbuka pia tutakuwa naye pia katika darsa pia ya mawaidha ya lugha ya Kiingereza pia majira pia kuanzia saa 11 pale mpaka saa 11 dakika 20 pale insha Allah, ili tuweze kufaidika. Sheikh, ujio wako tusema kwamba tunataka tufaidike pakubwa.
Jazakallahu khair. Barakallahu fiik.
Wakati wa sasa tupokee adhana ya salatul asr.
Hii ni Peace Asante kwa kutufanya chaguo bora.
Hii adhana tu ni 4 minutes. Adhana ni 4 minutes. 3 minutes.
La hawla wala quwwata. La hawla wala quwwata.
اللهم رب هذه الدعوة التامة والصلاة القائمة، آت محمدا الوسيلة والفضيلة وابعثه مقاما محمودا. Grant Muhammad intercession and send him to the اللهم رب هذه الدعوة التامة والصلاة القائمة، آت محمدا الوسيلة والفضيلة وابعثه مقاما محمودا.
La ilaha illallah. Allahumma salli ala Muhammad. Allahumma salli ala Muhammad.
Grant Muhammad intercession and send him to the
La ilaha illallah. Allahumma salli ala Muhammad. Allahumma salli ala Muhammad.
Hii ni Peace FM. Asante kwa kutufanya chaguo bora.
Na msikilizaji, imekuwa ni mada pana na Sheikh amesema kwamba imebaki dakika Mawili matatu. Naam Sheikh, tafadhali.
Naam, tulifikia swala la sabr, ndio maana na ukauliza swali na swala sio naam, alhamdulillah, salatu wassalamu ala rasulillah.
Naam.
Swala sio kutopata mtoto pia, kuna mambo mengi yanakuja ndani ya ndoa.
Naam.
Nataka niwafahamishe wenzangu walioana wanapata matatizo kadhaa na wanajiuliza kuwa shida ni nini. Siku nyingine tena biidhnillah ningependa nizungumzie, kwa sababu kuchanganya mada si nzuri.
Naam.
Nataka nizungumzie miongoni mwa yani common reasons that have contributed to should I call it termination of marriages, kupelekea yani ndoa kuvunjika ni nini?
Kupelekea talaka. Naam.
Nataka na watu jue sasa. Lakini nilikuwa nakuzungumzia kuwa ufahamu wa ndoa, sawa, kwa leo.
Naam.
Kwa hivyo tumezungumzia swala la kina ibada, tukazungumzia sabr, si ndio bwana?
Naam.
Watu wavumiliane sana, tuna udhaifu nyingi, lakini pia tufahamu kuwa ndoa sio swala la kiwiliwili tu. Mara nyingi tumeoana kwa sababu ya tulivyotizamana mwanzoni. Umemwona mtu ukasema anapendeza, wapendeza, napendeza, sawa bwana.
Naam.
Lakini kuna mambo ambazo tutasema kuwa there is physical part of marriage, kuna mambo ya kiwiliwili, kuna mambo za kisaikolojia, kuna mambo emotional, unaona bwana, kuna mambo za kihisia, kuna mambo mengi ambazo kwamba yatakikana ujue, na Uislamu imezingatia hayo yote kati ya mke na nani.
Naam.
Naweza nikakupa mfano mdogo sana. Unakuta watu wameishi miaka 10 wamezoeana, jambo linatokezea ambalo linahitaji labda suluhisho, lakini anasema mimi nakujua bwana, huyo mke ni hivyo hivyo tu bwana, yani upenda kuzungumza tu, lakini labda mke wako ana jambo ambalo kwamba ni la maana ambalo linahitaji kufanya nini, ama mume anazungumzia jambo lakini mke anasema huyu mume bwana upenda kuzungumza, utadhania ni mwanamke bwana, kuzungumza tu, nimekuchoka wewe. Angemsikiza yule nani? Angemsikiza yule. Labda hili jambo si ya kiwiliwili, ushaona, labda ni jambo la kifikra ambalo limekuwa likimtatiza siku nyingi, labda ni jambo ambalo limeshikamana na emotions, ama ni jambo ambalo kwamba limeshikamana na emotion, ushafahamu bwana, psychological na mambo ya kiwiliwili.
Naam.
Mfano mwanamke akiwa yani wewe mke wako shekhe, umeoa bwana, umeoa, mashallah.
Naam.
Sasa mke wako umekuwa naye jana vizuri, mkala sawa, mkalala mke na mume, ukaamka asubuhi ataka kupa busu hivi kidogo, busu hivi kidogo, ile assalamu alaykum, akupa pa ile busu moja ile ambapo inaruhusiwa Kiislamu.
Naam. Naam.
Sasa umeondoka yule mke, wewe una furaha na labda akakusindikiza mlangoni pia, ukaenda mkapigiana simu mchana yote, uko kazini hivi, uko salama, mashallah, asalamu alaykum, watoto sawa.
Naam.
Ukampigia simu dakika 30 haujaingia nyumbani, ulimwacha ana furaha mchana yote mazungumza, breakfast mlikula pamoja, la sawa sawa.
Naam.
Ukirudi nyumbani dakika 30 tangu mzungumza, unamkuta kafura, utadhania ni mkate, inaitwa mkate wa Elliot sama mkate gani ujauzwa hapa Kisumu, ile mkate nini kubwa, unamwambia asalamu alaykum, alaykum salam, boflo.
Naam. Anakaa bofu.
Sasa mkate ki Ufaransa, unamuuliza zile keki zile, unamuuliza mzima, haongei. Wewe unadhania kuwa nini nimemfanya? Utadhania nini nimemfanya?
Pengine alikuwa na changamoto pale nyumbani.
Gani? Kwa nini watufikiri? Kwa nini hatufikirii vizuri juu yao? Iwapo sio ya kiakili, iwapo sio ya kimawazo, iwapo sio ya kihisia, inaweza kana kuwa pale ukiongea naye tu siku zake za kila mwisho wa mwezi zimefanya nini?
Lakini
Wanasayansi wanasema mwanamke akipitia hii hormones zake na nini na nini, saa nyingine upanda mpaka kichwani huko.
naam.
Sasa kabla hujampiga, wengine walidhulumu wanawake bure kwa sababu we don't know what makes a woman.
Naam.
So naona ndoa ni mambo mazito sana hapo bwana.
Naam.
Katika sheria waruhusiwa kumtaliki mwanamke akiwa katika hedhi ni haramu. Kwa nini?
Mwaka 1400 na kitu Mtume anasema kuwa bana ni haramu usimtaliki mwanamke akiwa kwa stori ya Ibn Umar alipomtaliki mke wake akiwa kwa hali ya hedhi. Umar akaja akamweleza Mtume, Mtume akamwambia rudi, mwambie amregeshe. Kwa nini Mtume sallallahu alaihi wasallam azungumzie mambo ya ndani kama hivi? Kwa sababu yanafungamana na mambo ya hisia na mambo ya kisaikolojia na kadhalika. Umeona?
Naam.
Sasa mimi naomba wanaotaka kuoana pia ni vizuri watu wajue ndoa ni nini, na watu wajue kuwa mwanamke ni kiumbe aina gani, na mwanamume ambaye unataka kumwoa ili awe ni mume pia ni mtu aina gani baada ya kuwa amekuwa ni mume. Si ni nukta muhimu sana hii.
Naam.
Heri. Sawa, tumezungumzia sabr. Heshima ni muhimu katika ndoa.
Naam.
Namalizia malizia, heshima ni muhimu kwa
Ndoa.
unapotaka kumwoa mtu muheshimu kwanza.
Naam.
Wallahi wengine wameoana lakini ni kama kiji boyfriend mwingine tu na girlfriend, naona hawana heshima baina yao. Na mke anavyomtusi mume wake, mume anavyomtusi mke wake, wanavyoishi yani ndani ya nyumba, kinachoweka pamoja ni kitanda tu, na kwa kuwa kuna chakula ndani ya nyumba.
Naam.
Hakuna. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amesema ndani ya Qur'an, wala qad karramna bani Adam. Sawa, sasa sura ya 17, sura Bani Israil aya 70. Hakika tumempatia, tumemkirimu mwanadamu. Yani tukizungumzia heshima, tukizungumzia dignity, tukizungumzia honor, hii sio mwanadamu kumpatia mwanadamu mwingine, yani ni jambo ambalo Mwenyezi Mungu ndiye amempatia naye, amewapa watu. Kisha akazungumzia sasa huyu Muislamu ndio akawa na nini zaidi, kwa sababu kuntum khaira umma, sisi ni umma bora.
Bora. Naam.
Hurma ya Muislamu bwana, heshima ya Muislamu ni kitu kikubwa sana kabla mjaoana. Sasa wewe Mwenyezi Mungu ashampatia huyu, ashamkirimu huyu, alafu unamleta kwa maisha yako kama mume ama mke, alafu unamkosea heshima bwana. Utafahamu hiyo?
Naam.
Na sababu kubwa ambayo hupelekea hiyo, ambayo kwamba pia nitakana tufahamu ndani ya ndoa ni communication, mawasiliano. Imevunja nyumba nyingi.
Naam.
Vipi mnawasiliana? Vipi?
Mawasiliano.
Mtume sallallahu alaihi wasallam, yani tukitaka kuzungumzia mambo haya, mambo mazito sana, kwa sababu Mtume alikuwa mpaka na majina mazuri akimuita nayo mke wake. Na Aisha alikuwa anaitwa yani anakuwa anaitwa kama Humaira, sio himara, sio punda kama wengine wanaita wake zao, ya himar.
Naam. Mm.
Si makosa kumuita mume wako sweetheart, si makosa kumuita yani habibti, habibi.
Mm. Mm.
Unaona bwana,
Zawjat.
yani jina ambalo kwamba yani nini ambayo anapenda, idkhalu surur, yani kuingiza furaha kwa roho ya mtu ni katika sadaka, sio bwana?
Mm. Naam.
Lakini hata unapomkataza anapokosea, ama unapomwelekeza, ama unapomfundisha, Allah subhanahu wa ta'ala ametuambia waqulu linnasi husna, yani anatuambia tukuongea na watu pale nje tuongee maneno mazuri. Je, mke wako ni lini Mtume aliwapiga wake zake? Wewe ukimwoa mtu utampiga? Sasa kwa nini sisi tumechukua aya tukaiweka kuwa ni mijeledi bwana? Mwanamke anakosea kidogo ashatandikwa. Mwanamke ameongeza chumvi kidogo kwa chakula ushamtandika.
Naam.
Nani amesema kuwa hiyo aya inatumika namna hiyo?
Mm.
Ushafahamu?
Naam.
Sasa hakuna heshima, alafu hakuna mawasiliano mazuri. Watu yani people may be speaking, they may be talking, lakini yani hakuna heshima katika nini?
Ndoa.
Yani hey, leta hiyo. Yani unaongea na mke wako, hey, hiyo chakula imeiva. Eh? Yeah. Mke naye anakuambia ushafahamu?
Mm. Mm.
Yani unampenda huyu, lakini hapa pajana unamuita my love, my this, my this.
Naam.
Mtume sallallahu alaihi wasallam hakuwa anatumia maneno kama hayo. Ar-Rasul sallallahu alaihi wasallam lam yakun badhi'ul lisan, lam yakun fahish wala mutafahim. Mtume hakutumia neno. Na siku hizi sasa Mwafrika pia ashakuwa mzungu, Mwamerika na Euro lazima atumie neno letter F ile akiongea na mke wake.
Naam. Mm.
Unajua ile leta ile faa ile kubwa, F nini F nini, yani unaongea na mke wako, unaongea na mume wako namna hiyo.
Naam. Mm. Mm. Mm.
Turudi kwa sira ya Mtume, turudi kwa ahadith, tuangalie ni vipi Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa anaishi na wake zake. Kwa hivyo nimezungumzia heshima, nimezungumzia mawasiliano.
Naam.
Trust ni kitu muhimu sana, kuaminiana.
Naam.
Iwapo hakuna kuaminiana ndani ya ndoa.
Ndoa itavunjika.
Ha?
Ndoa itavunjika.
Kwa hivyo nasema kwa sababu time zimeisha, lazima ipatikane. Na mimi nasema mkiaminiana hamtakuwa na haja kutizama kuna nini ndani ya simu ya mtu.
Naam.
Si simu zimeharibu manyumba?
Naam.
Uongo. Yaani mke ana chat na grupu yake mpaka na waume ambao sio jamaa zake.
Naam.
Na mume pia anakuambia hawa ni colleagues bwana kule kazini. Sasa iwapo mlikuwa kazini mwaonana, mmerudi nyumbani biashara imefungwa, haya mna chat nini? Ushafahamu hiyo?
Naam.
Hakuna kilichoharibu. Simu ni kitu muhimu kwa mawasiliano na mambo mengi, yani dunia mzima iko ndani ya simu, lakini imeharibu manyumba zetu kwa sababu kupitia hizo simu tumekosa trust. Mtu anaondoka hamjulishi mke wake. Sawa, mimi naenda tu kazini.
Naam.
Ama mke amekuwekea taratibu ya kuwa, sisemi kuwa lazima uombe idhini, lakini nasema kumjulisha kama mke wako, ili afanye taratibu kuwa mume wangu ataingia saa fulani, chakula labda apate, imefanya nini, taratibu za maisha ya kila siku.
Naam.
Mume wangu labda atakuwa hapa, mimi nikiondoka. Yani wanawake ambao inatakikana waombe waume zao idhini, watake idhini. Siku hizi wanakuambia hapana, mimi siwezi.
Naam.
This is a different world, hii ni dunia tofauti bwana. Nafanya kazi, nina gari yangu, nina ufunguo wangu mfukoni, nimuulize nini idhini? Sasa unaona imezaa nini? Ulienda mahala labda ulikuwa hata msikitini, mke lazima kuulize kwa mbona umekawia sana.
Naam.
Mke naye ameenda labda kwa jambo la maana, inaweza kuwa kwa mamake ama kumtembelea. Lazima ipatikane trust. Ukiangalia maisha ya Mtume sallallahu alaihi wasallam na maisha ya sahaba, ilikuwepo trust kwa sababu walifuata njia za kisheria za kuishi pamoja. Nataka niusie kwa mambo ya familia, mambo ya mnapooana, kwa nini lazima ipatikane walii?
Familia.
Kwa nini lazima ukitaka uende utafute idhini, unaona, uombe wazazi wake? Kwa sababu ndoa inaleta familia pamoja.
Naam.
Mwenyezi Mungu amesema katika ile aya sura An-Nisa, anasema wattaqullaha alladhi tasaaluna bihi wal arham inna Allaha kana alaykum raqiba.
Arham.
Arham ni tumbo, yani tumbo ambazo ziliwabeba.
Naam.
Sawa sawa.
Naam.
Sasa ukiolewa haimaanishi kuwa unaotupa wazazi wako, na haimaanishi kuwa unakuja kwa maisha ya mume wako ili uanze kudharau wazazi wako. Ndoa inaleta familia pamoja, na lazima ipatikane heshima, lazima ipatikane nini? Utangamano, lazima ipatikane maelewano, lazima ipatikane vile vile kuishi pamoja na kusamehana. Kumbuka babake huyu mume ashakuwa ni nani wako?
Babu yako.
Ni baba yako sasa.
Naam.
Unaona bwana, mume anakuwa ni pamoja na kuwa
Naam. Mama mkwe.
hauruhusiwi, ni haramu kuchukua jina la familia ya upande wa mume wako, ni haramu.
Ni haram.
Haramu. Mwanamke anapoolewa, na hii ni nukta muhimu kwa wasikilizaji, haruhusiwi na wala hakuna sehemu katika sheria, hakuna kinachomruhusu kubadilisha jina la babake ama jina la familia yake akachukua jina la familia yake.
Mm. Mm.
Kwa nini afanye?
Unamaanisha kwamba mke wangu anaitwa Asha Hassan.
Naam.
So jina haizi itwa Asha Muhammad.
Kwa nini awe Jashi Muhammad? Muhammad alimzaa. Sasa Allah subhanahu wa ta'ala anasema ud'uuhum liabaihim huwa aqsatu inda Allah. Kila mtoto anayezaliwa aitwe kwa jina la babake.
Naam.
Mtoto mmoja tu aliitwa jina la nani? Isa ibn Maryam.
Naam.
Na kisha kuna mmoja tu binadamu ambaye hakuitwa jina yote kwa sababu aliumbwa na yeye ndio mwanadamu wa kwanza, binadamu wa kwanza Adam, hakuitwa bin fulani.
Wa kwanza. Naam.
Lakini Isa akaitwa bin Maryam kwa sababu alizaliwa pasina baba.
Naam.
Mwenyezi Mungu alimweka kuwa ni neno ndani ya tumbo ya mamake, kisha roho yake kaumbwa ndani ya tumbo ya mamake, akawa amepatikana kupitia mama pasina baba.
Naam.
Lakini Aisha anaitwa Aisha binti nani?
Hassan.
Aliitwa Aisha Muhammad.
Naam.
Aisha bibi yake Mtume aliitwa Aisha Muhammad?
Naam.
Hapana. Khadija aliitwa Khadija binti Khuwailid. Ni lini aligeuza jina pale Maka kwa ofisi za serikali kisha akaitwa?
Mm.
Hii ni mambo ya ukoloni hii.
Naam.
Hao wanaotuzungumzia kwa freedom na uhuru, hao ndio walicolonize mwanamke kuwa property.
Mm.
Hey, mwanamke alikuwa ni bidhaa tu, kwa hivyo ukishamuoa basi yeye ni Ni miliki yako, kwa hivyo lazima achukue jina la familia yako. La, la, haram.